Katika njia kuu ya Yeriko palitokea mtu aliyepigwa na wanyang'anyi. Aliumizwa sana, alinyanyaswa sana, akaachwa asiyejiweza. Katika njia hiyo hiyo walipita watu waliotegemewa na jamii. Katika njia kuu ya Yeriko palitokea mtu aliyepigwa na wanyang'anyi. Aliumizwa sana, alinyanyaswa sana, akaachwa asiyejiweza. Katika njia hiyo hiyo walipita watu waliotegemewa na jamii. Alipita kuhani na kumwona mtu huyo. Oh, ajabu, alikunja joho na kukimbia. Tena akapita Mlawi, naye vivyo akafanya. Kati yao hakuna aliyetoa msaada. Alipita kuhani na kumwona mtu huyo. Oh, ajabu, alikunja joho na kukimbia. Tena akapita Mlawi, naye vivyo akafanya. Kati yao hakuna aliyetoa msaada. Ajabu, alipitapo Msamaria, huyo alikuwa na huruma nyingi, alimchukua hadi nyumba ya wageni. Ajabu, alipitapo Msamaria, huyo alikuwa na huruma nyingi, alimchukua hadi nyumba ya wageni. Ni mara ngapi maishani mwako umewasaidia wengi walio na uhitaji, au umefanana na kuhani au Mlawi usiyewajali? Kumbuka wewe ndiye nuru ya dunia, angaza watu wote wamwone Yesu. Ni mara ngapi maishani mwako umewasaidia wengi walio na uhitaji, au umefanana na kuhani au Mlawi usiyewajali? Kumbuka wewe ndiye nuru ya dunia, angaza watu wote wamwone Yesu. Alipita kuhani na kumwona mtu huyo. Oh, ajabu, alikunja joho na kukimbia. Tena akapita Mlawi, naye vivyo akafanya. Kati yao hakuna aliyetoa msaada. Alipita kuhani na kumwona mtu huyo. Oh, ajabu, alikunja joho na kukimbia. Tena akapita Mlawi, naye vivyo akafanya. Kati yao hakuna aliyetoa msaada. Ajabu, alipitapo Msamaria, huyo alikuwa na huruma nyingi, alimchukua hadi nyumba ya wageni. Ajabu, alipitapo Msamaria, huyo alikuwa na huruma nyingi, alimchukua hadi nyumba ya wageni. Alipita kuhani na kumwona mtu huyo. Oh, ajabu, alikunja joho na kukimbia. Tena akapita Mlawi, naye vivyo akafanya. Kati yao hakuna aliyetoa msaada. Alipita kuhani na kumwona mtu huyo. Oh, ajabu, alikunja joho na kukimbia. Tena akapita Mlawi, naye vivyo akafanya. Kati yao hakuna aliyetoa msaada. Ajabu, Alipitapo Msamaria, huyo alikuwa na huruma nyingi, alimchukua hadi nyumba ya wageni. Ajabu, alipitapo Msamaria, huyo alikuwa na huruma nyingi, alimchukua hadi nyumba ya wageni.